Zaidi nchini Marekani aliyejulikana kwa jina la Igor Vovkovinsky amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 38 kutokana na ugonjwa wa moyo. Vovkovinsky mwenye asili ya Ukraine alizaliwa tarehe 8 Septemba mwaka 1982 na mama yake Svetlana Vovkovinska na baba yake Alexander Ladan mjini Bar nchini humo. Hata hivyo, mwaka 1989 familia yake ilihamia katika mji wa Rochester huko nchini Marekani wakitafuta matibabu ya uvimbe uliokuwa umeathiri tezi yake. Vovkovinsky ambaye alikuwa na urefu wa futi 7 na inchi 8.33 sawa na mita 2 na sentimita 34.5 alifariki dunia wiki iliyopita katika kliniki ya moyo nchini Marekani wakati akipatiwa matibabu ya moyo. Mama yake kijana huyo ambaye pia muuguzi wa chumba cha wagonjwa mahututi ICU katika kliniki hiyo ya moyo alithibitisha kifo hicho cha mwanae kwenye mtandao wa Facebook. Vovkovinsky aliingia kwenye kitabu cha historia cha Genesis Book of Records cha mwaka 2010 kwa kuwa mwanamume mrefu zaidi nchini Marekani. Kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 27. Nguli huyo alishinda mashindano ya Genesis baada ya kumpiku afisa wa polisi wa Virginia George Bell kwa urefu wa inchi 3. Kutokana na urefu wake, Vovkovinsky alikuwa akipata ugumu wa kusafiri na kupata viatu vya saizi yake. Mwaka 2012 aliwaomba Wasamaria wema kumchangia dola za Kimarekani 16,000 kulipia viatu maalum kwa sababu viatu vingine vilikuwa vikimuumiza. Na kupitia mchango huo alioupokea ulimsaidia kutengenezewa viatu maalum na kampuni ya Reebok. Lakini pia kijana huyo alijizolea umaarufu mkubwa katika kampeni ya Rais Obama ambapo alivaa tisheti iliyochapishwa mfuasi mkubwa wa Obama duniani, tukio ambalo lilizua mjadala katika vyombo vya habari. Matilda Peter, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.